Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Waislamu, watukufu wana darsa, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa na somo letu la fiqhi kwenye upande wa ida. Leo hii insha Allah tutaondokea kwenye ukurasa namba 13 kwenye iddatu zania, eda ya mwanamke mzinifu. Je, tuone mwanamke mzinifu atakaeda au hakai? Tunakusihi ndugu mtazamaji kushirikiana na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili faida iwe ni ya pamoja. Na tunaanza darasa letu kwa kusema hivi vifuatavyo: iddatu zania, eda ya mwanamke mzinifu. Iddatu zaniati, eda ya mwanamke mzinifu. Tunasema hivi: ikhtalafa alfuqahau, wametofautiana wanafikihi, fi iddati zaniati, kuhusiana na eda ya mwanamke mzinifu. Fi iddati zaniati, katika eda ya mwanamke mzinifu, au kusema kuhusiana, hiyo fi na maana zisizopungua 14 kilugha hiyo, Hiyo fi hiyo harfu ya jari. Ikhtalafa alfuqahau, wametofautiana wanafiqhi, fi iddati zaniati, kuhusiana na eda ya mwanamke mzinifu, ala thalathati aqwalin, juu ya kauli tatu, juu ya kauli tatu. Lakini sisi hatutoeleza mlolongo wa kauli hizo, tutaeleza ile tuliyoirajihisha. Hayo zaidi huko nyuma kuna marejeo ya vitabu tuliko nukuu, basi ukipata muda utavitafuta hivyo vitabu, utaendeleza kupata kauli nyingine. Huo ni muhtasari wa kukuongoza na kukutayarisha kwenda kwenye fiqhi kubwa. Mfahamiana, eh? Tunasema wamekhtalifiana wanafiqhi kuhusiana na eda ya mzinifu juu ya kauli tatu. Kwa hiyo hapa tutahitaji ile kauli iliyopewa uzito na wengi. Alqaulu alawwalu, kauli ya kwanza, na tumeiweka ya kwanza kwamba hiyo hiyo ndiyo kaulu rajihi, eh? Alqaulu alawwalu, kauli ya kwanza, dhahaba alhanafiyatu, wamekwenda wahanafi kimsimamo wao kitaaluma, sio msimamo wao kwamba hatukubali madhehebu yetu ni ya Hanafi tu, wamekwenda kitaaluma. Washafiiyatu, na Washafii, madhehebu nzima hiyo, chama kizima nacho kimekwenda. Wa ghairuhum, na wengineo ambao hawakutaalaki, yani hawakushikamana na madhehebu, ni wanazuoni mashuhuri tu, kathauri, kama Imamu Thauri, ila anna zaniyata, juu ya kuwa hakika mwanamke mzinifu, la iddata alaiha, hana eda huyo. Maana ndo akesha zini aje akaeda, ndo anakutambulisha ati au vipi, kwamba yeye ndo kenda kazini. Umefahamiana? Kenda kafanya zina. Na kama unavyoona sisi wanaume wengi humu ni wazinifu, basi na wanawake wengi ni wazinifu. Tumefahamiana, eh? Mungu atuhifadhi. Lakini kama unavyoona, mbona mwanamume ana mke lakini hatulizi jicho lake na bado ni mzinifu wa kutambulikana, basi na wenzetu wanawake wako wengi tabia hii wanayo. Haheshimu ndoa yake wala hamuogopi Mola wake, anafanya zinaa kwa nafasi aiwezayo. Sasa sisi nafsi zetu zitatulizana vipi? Zitatulizana pale ambapo wake zetu tumewaoa kwa sababu ya dini. Utakwenda zako kuuza duka kutwa nzima na urudi saa 3 za usiku pengine, lakini huu humtilii wasiwasi mke wako, au nasema? Lakini pale ambapo Umezini kabisa, nyinyi nyote ni wazinifu wazoefu, au huyo mke wenyewe umemkutia hana ubikra tena, wala sio mjane, umeoa mwari ukabahatika mjane. Tumefahamiana? Au umemgundua kupitia vielelezo vya message na taarifa kutoka kwa wasamaria wema na kadhalika, huna utulivu tena. Tumefahamiana? Huna utulivu tena. Sasa dhahaba alhanafiyatu, kwenye kauli ya kwanza wamekwenda Wahanafi wa Shafiiyatu na Washafii wa ghairuhum na wengineo, kathauri, kama Imamu Thauri, ila anna zaniyata, juu ya kuwa hakika mwanamke mzinifu, la iddata alaiha, hana eda, hamilan kanat, akawa ni mwenye mimba, au ghaira hamilin, au si mwenye mimba. Hamilan kanat, akiwa ni mwenye mimba, au ghaira hamilin, au si mwenye mimba, atakapozini katika hali zote mbili hana eda. Wa hadha alqawlu, na kauli hii na kwa nini asiwe na eda? Kwanza na tuendelee. Wa hadha alqawlu, na kauli hii marwiyun, imepokelewa an Abi Bakarin, kutoka kwa Abi Bakari, wa Umara na Umar, wa Ali na kwa nani? Wa Ali radhiyallahu anhum, awahiradhi hao Mwenyezi Mungu wote. Wa hadha alqawlu, na kauli hii marwiyun, imepokelewa an Abi Bakarin wa Umara wa Ali, kutoka kwa Abi Bakari na Umar na Ali radhiyallahu anhum wote, Mungu awaie radhi zake, awape radhi zake. Wastadallu biqauli rasuli, wamechukua dalili kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, alwaladu lilfirashi, mtoto ni wa kitanda. Tumefahamiana, mtoto ni wa nani? Wa kitanda, yani tandiko ni wa mwanamke pekee. Walilahiri, na kwa yule mzinifu, alhajaru, yake yeye nini? Mawe. Apigwe mawe kama keshawahi kuoa mwanamume yule, alafu ndo anazini. Ushahidi ukithibiti wa mashahidi wanne, wote wanaume waadilifu, yeye apigwe nini? Mawe. Yule mwanamke ataangaliwa ana mimba hana, atachunguzwa kwa sasa hospitalini, akionekana hana mimba, kama na yeye kawahi kuolewa, hata kama hivi sasa ni mjane mathalani, basi anauliwa. Je, mmoja kaoa, mmoja hajawahi kuolewa, itaangaliwa aliyewahi kuingia kwenye ndoa atapigwa mawe mpaka afariki, na yule ambaye hajawahi kuoa na kuolewa iko wapi? Tumefahamiana hapo eh? Wastadallu, na wamechukua dalili bikauli rasuli, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyosema, alwaladu lilfirashi, mtoto ni wa kitanda, ni mtoto ni wa tandiko, yani wa mwanamke pekee. Walilahiri, na yule mzinifu, alhajaru, yeye ni kupigwa mawe. Walianna aliddata, na kwa sababu au na kwa hakika eda shuriati lihifdhi nasabi, imewekwa kwa kuhifadhi nini? Nasabu. Usije ukasema mkeo anazini huko mpaka pengine mathalani kapata mimba, ukasema kitanda hakizai haramu. Huyu mtoto wa zina tazingatiwa pia kaingia kwenye uharamu. Tumefahamiana? Ili mtoto awe sahihi, iwe ndoa ni sahihi, au kama ndoa sio sahihi, iwe ni ndoa iliyoharibika, imekosa nguzo, ina masharti. Tumefahamiana? Wa lianna aliddata, na kwamba hakika ile eda shariat imewekwa lihifdhi nasabi, kwa ajili ya kuhifadhi nasabu. Wa zina, na zina la yataallaqu bihi thubutu nasabi, haishikamani kwa hiyo kuthibiti kwa nini nasabu. Wala yujibu liddata, wala haiwajibishi nini eda. Na mpaka leo wako wanaume wajinga, akioa mkewe ana mimba, akioa mke ana mimba, basi mwenyewe anajihesabia mtoto yule ni wa kwake. Tumefahamiana?
Na kama kwa makadirio ndoa ilisihi, basi mtoto ni wa mke wake, yeye asubiri mwingine. Lakini haiwezekani kwamba kusema mimi nimenunua ng'ombe kwa vile ana mimba na mtoto wa kwangu. Kununua na ndoa ni vitu vyenye masharti yake mbalimbali, yani tofauti. Tumefahamiana hapa? Mtu kujigaia mtoto sio kwake mpaka yule mtoto akawa anaitwa kwa jina lake yeye ni haramu, ni kosa kubwa. Ndio ikawa imethibiti hadithi kwamba Mtume amesema mwanamke yoyote atakayeingiza nasabu nyingine kwenye nasabu ya mumewe, kenda kazini akamuingizia nasabu, basi hataisikia harufu ya pepo. Ikhtilafu tu imekuja juu ya hadithi hii daraja lake, lakini ipo kwamba mwanamke yote atakayeingiza nasabu ya mtoto kwenye nasabu ya mumewe hatoingia kwenye pepo ya Mungu. Ni hatari. Siku moja nilikuwepo Pemba miaka ya nyuma huko, Jadida Wete, nikapangiwa muhadhara pale. Siku hizo kulikuwa kuna tabia iliyokuwa si nzuri inatajwa tajwa ya liwati. Hayo mimi nilifika kama ni mgeni kule, ninazunguka kwa mihadhara, nikaalikwa, ukaalikwa muhadhara mkubwa sana ya Jadida Wete skuli. Nikazungumza, nilipofika robo, kuna akina mama kadhaa wakaanza kuondoka kwenye muhadhara hapa kaliki. Hata hatujafika kwenye liwati, tumeanza tu. Lakini usiku nikapata kesi nyingi za masuala, wakaja wengine, mwalimu, mimi nimekuja pale niliona hapa kaliki kwa sababu mimi na uhakika nimepata watoto watatu wa zinaa, nimemsingizia baba yao na kesha waozesha. Maswali magumu magumu, tumefahamiana? Waliondoka watu kama 6 au 7 hivi. Wengine walikuja kule nilikolala kama ni mgeni, wakanielezea maswali haya yaliyowasibu. Wengine walimtuma yule mwenyeji waulizio, lakini yote yalikuwa ni maswala vipi magumu, kwa sababu mwanamke kwa upande mmoja ndiye mwenye uhakika huyu mtoto ni wa nani. Sasa mara nyingine kwa kuinusuru ndoa yake, basi anakuokotea mtoto huko anakuletea wewe, unahangaika kulisha. Tumefahamiana, unahesabu mtoto wako, kumbe si wa kwako. Ni kosa kubwa, panahitaji toba, tena toba ya kweli kweli kabisa ya mwanamke aliyezini akamletea mtoto wa zinaa mumewe, akawa anamhesabu kuwa ni katika watoto wake ule mume, anahesabu huyu ni mwanangu, kumbe vile analea toto la zina. Mungu atunusuru. Hatuna uhakika hapa sisi kuwa ni wababa hawa tunaoitwa au vipi. Ana uhakika kwamba yeye kwa jina hilo la babake ni sahihi kabisa, hana mushkili, ainue mkono. Nadhani sote kwa vile tulikuwa hatupo duniani tutakuwa tuna wasiwasi. Wewe unataka kunyosha? Haya, tumefahamiana, tulikuwa hatupo, lakini ndo tunaamini, tunawaamini wale mama zetu, kwa sababu sisi ndo tumefahamia huyu ni baba ni mama. Lakini kikweli haya mambo hatari. Siku moja nilipata swali gumu, masuala mawili kwa siku tofauti. Kijana mmoja alinipigia simu akanambia, mwalimu, nina swali gumu linanitia kichefuchefu, lakini ndo hapana budi nikuulize. Mama yetu ni mjane, tunaanza hili, ni mjane, lakini siku zote kuna bwana wa bodaboda anakuja na mama tushamtumia wajumbe wengi, hataki. Je, nimwambie baba? Baba yake ana wake wawili. Lakini siku moja anasema mama, nikamshtukia, akanambia, ukimwambia babako huna radhi zangu, na mimi ninaona shida. Ingelikuwa ni baba hakuna tatizo, nimo ndani ya nyumba, lakini mama anamfanyia khiana baba.
Siku ya ile ambayo si zamu yake, bodaboda analeta chipsi, inaelekea na vijana hatari wengine. Mungu awanusuru sio wote, usije ukapiga mkwaju wa nyuma, kumbe aliyesimama wa wapi? Wa mbele. Sasa anasema mama, ukija ukimwambia baba yako huna radhi zangu, na ananiambia na akanambia kwamba mimi radhi za mama ninazitaka, lakini nakuwa nisimwambie baba kwamba mama ana tabia mbaya. Hili naliona zito. Nikamwambia sikiliza, Mungu ndo atakayekupa radhi zake wakati mzee atakuwa kafanya kosa. Kwa hilo mwambie baba yako. Tumefahamiana, mwambie baba yako kwamba huu kuna moja mbili tatu liwalo na liwe, lakini uwe umemhabarisha, kwa sababu wewe kama ni wewe ushatumia juhudi, lakini bodaboda kahamia. Na unajua mijini nako kuliko sio kama kule shamba, inawezekana nyumba yako hii na nyingine ile pale, angalau utapiga doria siku nyingine. Na mwanamke kama mzinifu huna doria kufanya, uoe aliyekuwa sio mzinifu. Tumefahamiana. Lakini kuna mmoja na yeye akanipigia, nikamwambia mimi.